Mama nyinyi, alivyoingia madarakani kwenye masuala ya afya, vifo vya watoto wachanga wanaozaliwa kati ya watoto 100,000, kabla hajaingia katika watoto 100,000 walikuwa wanakufa watoto 550. Kwa kuboresha huduma ya afya katika watoto 100,000 sasa hivi wanakufa watoto 104 tu. Hayo ni maendeleo makubwa sana. Ameongeza bajeti ya afya, ameongeza bajeti ya kilimo, mapato ya utalii yameongezeka. Ni mama ambaye tunaona taifa nalipeleka wapi. Leo kwa kukosa hoja wamefika mahali wale wakina mama wa BAWACHA. Tena mimi nilikuwa Moshi siku ile Mama Samia amekuja kwenye mkutano wa BAWACHA, alivyohutubia wakampigia vigelegele. Mama kwa upendo wake akawagawia vitenge. Walianza kugombaniana kama panya wenye njaa. Tena aliyekuwa anaongoza kuficha vitenge ni katibu wao Catherine Ruge. Leo wanahamasishana eti nguo alizotoa rais wanazichoma moto. Hawa ni vichaa, wanapaswa wapuzwe. Hawana uwezo, hawana mipango, ni kuwapuza. Mama Samia anastahili heshima iliyo kubwa, aendelee kutuongoza. Na Wanaitilima, heshima kubwa mtakayompa Mama Samia ni kumuunga mkono ili aendelee kuwa kiongozi wa taifa letu. Mnasemaje Itilima? Wangapi? Mitano tena kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mitano tena kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwatakie kazi njema na mapambano mema.